Wanadamu tumezungukwa na wanyama na wadudu mbalimbali wanaoathiri maisha yetu. Wapo wanaotupa chakula na wapo wanaoleta magonjwa, lakini pia wapo wanyama ambao hawatupi chakula wala magonjwa, lakini hushibisha maisha yetu ya imani. Afrika ni bara lililojaa imani za kila aina, kuanzia imani kwenda kwa Mungu mpaka kwa wadudu. Na mdudu huyu niliyekuletea leo ni mmoja ya wadudu wanaohusishwa sana na mambo mengi ya kiimani. Ana majina mengi, lakini Waswahili hupenda kumuita vunja chungu au vunja jungu. Na katika video ya leo iliyoombwa na Sabath Mshenene, tutapata kufahamu mambo ya kushangaza kuhusu mdudu huyu ambaye kwa Kiingereza anaitwa mantis. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mantis ama vunja chungu ni mdudu jamii ya panzi, lakini pia ana sifa nyingi sana ambazo zinamtofautisha na panzi tunaowafahamu. Ni jamii moja ya senene na wengineo, lakini muundo wake ni tofauti kidogo. Mantis ana kichwa kikubwa chenye uwezo wa kuzunguka nyuzi 180 huku akiwa na macho makubwa yaliyotuna. Mdudu huyu ana miguu mikubwa miwili ya mbele ambayo humsaidia kufanya mawindo yake. Vunja chungu wapo katika makundi mawili. Kundi la kwanza la vunja chungu ni wale wanaokula majani kama panzi wengine, na kundi la pili ni wale wanaokula nyama. Pia wadudu hawa wapo wa rangi mbalimbali na wakati mwingine wenye maumbo tofauti tofauti. Wapo vunja chungu ambao wana rangi ya majani makavu na wengine hufanana na panzi kabisa. Baadhi wana rangi nyeupe wanaofanana na maua. Hawa wenye rangi zinazofanana na maua ndio huelezwa kuvizia wadudu kama nyuki na vipepeo. Wadudu hao wanatajwa kuwa wajanja na werevu zaidi kuliko wadudu wengine wote. Vunja chungu husifika kwa kujiamini kupitiliza. Wanaamini wana uwezo wa kupambana na hata kiumbe ambacho kina ukubwa kuliko wao. Vunja chungu wanaokula nyama hawali mizoga hata siku moja. Sifa yao kuwa na kula chakula walichokiwinda wao wenyewe. Wadudu hawa hula wadudu wenzao kama vile nzi, nyuki, vipepeo, ndege, nyoka, vyura pamoja na mijusi. Unaweza ukajiuliza, mdudu huyu mdogo kiasi hichi anawezaje kula nyoka, chura, ndege ama mjusi? Ilhali nimekuambia pia hali mizoga. Anawezaje kuwinda nyoka au mjusi ilhali ni mdogo kuliko wao? Watafiti wamethibitisha kuwa vunja chungu ni mdudu ambaye hana sumu hata kidogo. Hivyo huenda angekuwa na sumu, basi tungedai kuwa sumu hiyo humsaidia katika mawindo yake. Vunja chungu hutumia miguu yake ya mbele kuwinda. Anapoona windo lake, hulitafutia mazingira mazuri, na kwa kutumia miguu yake ya mbele anaweza kukamata windo lake kwa nguvu na kuanza kulila. Jambo linalozidi kushangaza ni kuwa mdudu huyu ana uwezo wa kuwavizia mpaka ndege na kuwanasa hata waruke vipi. Mdudu huyu ana nguvu nyingi zinazodaiwa kumsaidia kunasa mawindo yake na kuyatuliza, jambo ambalo limekuwa likiwashangaza wengi. Uzalianaji wa wadudu hawa pia una maajabu yake. Dume linapomaliza kulipanda jike kwa ajili ya kizazi, basi lile jike hulitafuna dume kichwa chake hapo hapo na kuliua. Jambo hili bado halijafanyiwa utafiti wa kutosha na kujua kwa nini vunja chungu jike hulazimika kumuua dume wakati wa uzalianaji. Katika baadhi ya tamaduni, mdudu huyu huheshimika sana na huku wengine wakimhusisha na mambo ya kiroho na kiimani. Inaaminika kuwa baadhi ya jamii za Kiafrika hutumia mdudu huyu kama mtabiri wa mambo yajayo. Inaelezwa kuwa baadhi ya watu huamini kuwa kukutana na mdudu huyu popote pale ni ishara kwamba mambo mazuri yanakuja mbele yako, na waliowahi kutokewa na mambo mazuri baada ya kukutana na mdudu huyu, basi wanaamini kabisa jambo hilo ni kweli. Wapo wanaoamini kuwa ikiwa mwanamke mjamzito atakutana na mdudu huyu, basi inaweza eleza kuwa atajifungua mtoto wa aina gani. Inaelezwa kuwa iwapo mwanamke huyu atakutana na vunja chungu mnene, basi atajifungua mtoto wa kike, huku aliyekutana na vunja chungu mdogo au mwembamba, basi atajifungua mtoto wa kiume. Imani nyingine inayofahamika na wengi ni kuwa mdudu huyu ukikutana naye hutakiwi kumsumbua wala kumfukuza kwa namna yoyote ile. Inadaiwa kuwa endapo utamletea usumbufu, basi jambo baya linaweza kukutokea mbeleni. Matukio kama ajali na matatizo kadhaa yanayowakuta watu yanadaiwa kusababishwa na usumbufu waliofanya kwa mdudu huyu. Lakini pia kuna wale wanaoamini ukimpiga mdudu huyu, basi vyombo vya nyumbani kwako vinaweza kuvunjika vunjika. Nadhani ndio maana wengine humuita vunja chungu. Katika tamaduni nyingi za Kiafrika, mantis anaaminika kuwa na nguvu za kimiujiza.
ikiwa ni pamoja na uwezo wa kuponya magonjwa na kuwafukuza pepo wabaya. Inaaminika pia kwamba mantis anaweza kuleta mvua na kulinda mazao dhidi ya wadudu. Hivyo kwa jamii hizi, mantis akikutwa shambani, basi haruhusiwi kuuawa wala kufukuzwa. Mdudu huyu amekuwa akitumiwa katika jamii mbalimbali kama ishara ya ushujaa, weledi na kujiamini. Baadhi ya watu kwa kuamini kuwa mantis ni mdudu anayeweza kuleta bahati, basi wamefikia hatua ya kujichora tatuu kwenye miili yao, wakiamini kuwa watapata bahati au mambo mazuri yatawatokea. Naomba ieleweke kuwa hizi zote ni imani na nadharia za watu fulani kuhusiana na mdudu huyu, na nadharia hizi hazina ushahidi wowote wa kisayansi. Wapo wanaopuuza nadharia hizi na kuchukulia kuwa mantis ni mdudu wa kawaida sana kwenye maisha yao. Sio Afrika pekee, hata mataifa mbalimbali ikiwemo China na baadhi ya mataifa huko Asia humtumia vunja chungu kama ishara ya nguvu za kiroho, na imefikia hatua anatumika katika mafunzo ya sanaa ya ngumi na mapigano, hasa huko nchini China. Licha ya udogo wake, vunja chungu anashangaza dunia kwa namna alivyopewa nafasi ya juu. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Niambie kwenye sehemu ya comment, ni imani gani uliowahi kuisikia kuhusiana na mdudu mantis au vunja chungu kama anavyofahamika? Na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.